Katika huduma hii ni lazima tu kutakuwa kuna mafanikio makubwa ambayo umeyapata tangu umeanza mpaka ulipofika sasa.
Ndio, ndio,
Je, ni mafanikio gani makubwa ambayo umeyapata katika huduma hii?
ndio. Jambo la kwanza kwenye mafanikio yako mengi, lakini niseme tulipoanza, kama unavyosikia, tulianza sebleni na
Ndio. Ndio. Sasa una kanisa.
kwa hiyo kutoka kwenye seble mpaka kanisa, mimi sio mwenyeji wa hapa, mimi ni wa Kilimanjaro, hapa ni Arusha, na sikuwa na eneo lolote, hata kupanga nyumba.
Ndio. Mpaka kanisa. Ndio. Ndio. Mm. Eh.
Nilikuwa naishi kwenye kanyumba ka udongo fulani kwa ajili ya namna fulani ya kuendesha maisha.
Mm. Mm.
Na unapoanza maisha unaweza usiwe pia na nyumba ya gharama.
Mm. Ndio.
Sikwenda kwenye double self, sikwenda kwenye ghorofa nikaishi.
Mhm. Ndio.
Niliishi pia kwa nyumba ambayo ya udongo tu ya kawaida, na hata hivyo ilikuwa inanisumbua pia kulipa kodi kutokana na gharama za maisha.
Eh. Ndio. Gharama za maisha.
Lakini pia tunapokuja kwenye kanisa pia, tulipoanzia sebleni, tulitoka sebleni tukaenda mahali tukashona hii mifuko viroba hivi, unaviunga unavifunga, na kule juu unaweka.
Mm. Mm. Ndio. Mm.
Sasa wakati ule mvua jua likipiga na mvua vinatoboka, kwa hiyo maji yalikuwa yanaingia ndani, na tunaendelea kusali.
Vinatoboka. Yanaingia ndani.
Wakati kama ng'ombe aliye kwenye zizi anavyokanyaga kile kinyesi, ile tope tope lile, ndivyo ilivyokuwa.
Mm. Eh. Mm. Ndio.
Tumeenda na hayo, lakini kwao nikiona kwamba Mungu ametufungulia milango, tumepata eneo letu la kudumu.
Mm. Mm. Mm.
Mungu ametufungulia mlango, tumekuwa na kanisa kubwa. Mungu ametufungulia milango kwa mafanikio, tumekuwa na washirika.
Mm.
Hatukuanza na washirika hawa, tulianza tukiwa watatu, lakini leo tuko maelfu ya watu.
Ndio. Ndio. Amen.
Hii ni neema ya Mungu. Sasa haya si hivyo makanisa tu, lakini sio tu kanisa hili au jengo hili.
Mm.
Mungu akafungua nikapata mahali pangu pa kuishi, kwamba sipangi nyumba, naishi kwangu.
Kabisa.
Lakini si hivyo tu, Mungu akanipa na gari, sio moja, kwamba na mimi naweza kufanya huduma kwa wepesi.
Mm. Amina. Ndio.
Mshirika wangu aliye Sanawari naweza kumwambia ndani ya dakika 5 nafika hapo.
Ukamfikia. Ndio.
Mshirika wangu aliye Murieti namfikia kwa dakika chache.
Kwa haraka.
Mshirika wangu aliye Mworombo, wako wengine wako Majengo huko, wako Sakina ya juu huko, wako huku kwa Pole wanaita Chekereni huko, Maji ya Chai kule Usariva hapo katikati Tengeru wapo, wako Kimandolu huku, tunaweza kuwafikia kwa urahisi.
Mm. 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 Ndio.
Na kwa mambo yamekuwa mengi ambayo Mungu ameyafanya, hata kule kuwa pia na makanisa mengine mahali mahali, hiyo pia Mungu ameifanikisha.
Amina.
Yeah.
Tulizungumzia swala la changamoto, zile zilikuwa ni changamoto za kihuduma.
Ndio. Ndio.
Sasa nilikuwa tunapenda kufahamu zaidi ni changamoto zipi zinawakabili viongozi wa dini hasa katika kipindi hiki.
Yeah.
Hapa tunaongelea sasa kwa viongozi wa dini kwa ujumla.
Yeah. Ndio.
Ndio. Changamoto zipi?
Viongozi wa dini, na mimi nikiwa mmoja wapo, viongozi wa dini wana changamoto ambazo moja, tunakuwa na wapinzani wengi kwa sababu pia tunapiga wachawi.
Mm. Mm.
Kwenye huduma zetu tunapotoa mapepo ndani ya mtu, unakuta umemgusa yule mchawi aliyemloga, na yule mchawi anatafuta nani amini kwa nataka afe huyu.
Mm. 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 Mm.
Sasa nani amemtoa mapepo? Wanaanza kukushambulia. Wakikushindwa wewe kama mtumishi wa Mungu, wanaingia hata kwa mke.
Mm. Mm.
Wakimshindwa mke wako, wanaingia hata kwa watoto.
Ndio.
Wakishindwa basi wakubane kiuchumi ili uwe na maisha magumu fulani, usiconcentrate sana kuwapiga.
Ndio.
Kwa hiyo kuna watumishi wengi ambao tunaongea leo ambao wanafanya huduma, wana nguvu ya Mungu, wana upako wa kutosha, wanahudumia watu, wanafungua watu, lakini wameingia kwenye wakati mgumu sana kiuchumi, au kama sio kiuchumi, vitu hivi wameingia kwenye mgogoro wa ndoa.
Mm. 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 Mhm.
Kama sio ndoa, wameingia mahali watoto wao wameharibika.
Mm.
Mimi ninachokiona pia, Ni kwa sababu wale watu wanaoongozwa hawaelewi.
Mm.
Hiki labda tukipata pia nafasi siku yetu tutakiongea kwa undani, lakini tu ni ukweli kwamba watumishi wa Mungu wanapita kwenye changamoto kupitia watoto wao.
Kwa undani zaidi.
Wengine wamekuwa wavuta bangi, watoto wengine wamekuwa walevi, binti wengine wamekuwa makahaba, wengine wamekuwa mazezeta na vitu mbalimbali.
Hey, kabisa.
Tunasikia, tunaona. Lakini haya yote pengine asingekuwa kwenye utumishi, asingekuwa haya. Ni kwa sababu ya wale anaowapiga.
Ndio.
Sasa roho za malipizi zinawafuata. Na nimeona wengine hata wanapigwa, wasipokaa vizuri wanakufa. Wachungaji hao wanakufa, watumishi hao wanakufa.
Ndio.
Na si hivyo tu, imetokea pia hata washirika wale wanaowaongoza wanawageuka. Yaani unashangaa, kwa mfano watu uliopambana nao tangu mwanzo walikuwa hawana chochote, ukawainua wakafika mahali, kesho naye amekuwa na uwezo wa kukemea pepo, anasema huyu kitu gani huyu? Twende bwana, anaenda kufungua naye kanisa pale mtaa wa pili, akiwashawishi watu twendeni kule. Roho ya uasi inawaingia. Lakini si hivyo, tunaweza ukawa na watu wako kanisani, lakini kuna upinzani, kuna watu wa upande wa mtumishi na kuna wengine upande wa adui wamekaa tu pale wanampiga vita. Unajua hii ibada hamna chochote, ibada anayoiongoza kwanza huyu mtumishi hafai, kwanza ibada yake sui nini, huyu anasema sui.
Ni kweli. Ndio.
Unajua haikuwa leo tu, hata Musa alipingwa na watu waliokuwa wanaitwa Kora. Waliinuka wakashindana, lakini mwisho wa siku Mungu aliwapigania wale watumishi. Kwa changamoto zipo ndani ya kanisa, zipo ndani ya familia, zipo watoto wako zinakuwepo, kwa majirani pia.
Ndio.
Wengine tunawapiga wachawi, wanaweza kupiga, wengine wanakuja kuloga hata kanisa, wapo ili kanisa kwa mfano tulipokuwa tunaanza kanisa, kuna mbwa walikuwa wanatumwa, anakuja madhabahuni anakunya huko.
Ndio. Wapo. Ndio. Hey, ni hatari.
Sasa wajiulize, huyo mbwa ambaye hanyi kule nje anakuja mpaka karibia madhabahuni anakunya hapo, unakuja kumshika yule mbwa unampiga, alafu watu fulani wanakununia.
Hey, kwenye madhabahu. Ah, ni shida.
Wanakununia. Sasa haya ni miongoni tu mwa machangamoto yapo kwa watumishi wa Mungu, yamkini mnapita edha, kama hujapata shida kwenye eneo la uchumi, basi kihuduma unashambuliwa. Kama hujapata kwenye huduma, watoto wako wamekuwa changamoto, mpaka wasema hivi, nimeitwa. Ni bado umeitwa, au ni mke wako, au kuna namna fulani tu unapita wewe unajua mwenyewe.
Ndio.
Haya machangamoto yote usiogope, endelea kumwomba Mungu, endelea kumcha Mungu, ila ujue wewe ni dhahabu.
Kabisa.
Ujue ni dhahabu, na dhahabu hata uichafue vipi haitabadilika, itabaki kuwa dhahabu.
Kwa dhahabu,
Yamkini unachafuliwa, unafanya nini, watakuchafua, lakini yamkini kutoka hapo. Ayubu alisema Bwana anajua njia niiendayo, najua akishanijaribu nitatoka kama dhahabu.
Ndio.
Kwa hiyo ipo siku na hayo Mungu atayamaliza yote. Kama Yesu alijaribiwa, kama mitume walijaribiwa, kama manabii walijaribiwa, nao wakashinda.
We ni nani? We ni nani?
Watumishi wa Mungu tujitie moyo.
Ndio.
Na sisi tutashinda mwisho wa siku zote.
Amina.
Tusimwache Mungu, tusikengeuke, sirudi nyumba kwa sababu ya machangamoto.
Kabisa.
Tuendelee mbele, maana mbele wokovu upo.
Na kulingana na muda unakaribia kutupa mkono, ningependa tuyafahamu mambo machache kwa haraka haraka zaidi kuhusiana na imani pamoja na maisha.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ningependa kufahamu kwa maoni yako, mtu anawezaje kujenga imani ikawa imara?
Yeah.
Kwa haraka haraka kwa sababu muda naona umetupa mkono.
Aha. Kabla ya kujenga imani, unahitaji kujua chanzo cha imani.
Ndio.
Warumi 10:17, maandiko yanasema basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Mungu.
Kabisa.
Sasa kama imani chanzo chake ni kusikia, tunachukua mtu kabisa ambaye hajawahi hata kwenda kanisani, ni mpagani kabisa. Tuache hawa ambao wameko kwenye dini, wamewahi kusikia, pita Sunday school, wamepita sijui nini, hata wamefungua Biblia. Kuna watu hawajawahi fungua Biblia.
Tunaanza kuwafundisha neno la Mungu. Unaanza kuambia kuna Mungu. Mwingine anakuuliza Mungu ni nani? Unamwambia Yesu, akwambia Yesu ni binadamu wa namna gani?
Ndio.
Ni mzungu au Mwafrika?
Ndio.
Ni mtu wa namna gani huyo? Mpaka uanze kumweleza.
Ndio.
Sasa anaanza kujua, unamwambia huyu alikufa, alikuja duniani, maisha aliyoishi, akateswa, akafa kwa ajili yetu, yuko. Haya, naokokaje? Unamfundisha kwamba ili umpate Yesu sasa lazima umwamini moyoni mwako, umpokee. Alafu ukishampokea haitoshi, ukae kwenye mafundisho. Unaanza kufundishwa Yesu, utendaji wake, maisha ya Yesu na nini na nini. Yaani yule mtu anajengwa. Labda tu niseme hivi kwa mfano halisi. Wewe hapa ulipo, ninaona unasoma kwenye simu hapo.
Ndio.
Unaposoma kwenye simu, usomi kirohoroho.
Hapana.
Ulienda darasani ukajifunza A, E, I, O, U.
Ndio.
Sasa baadaye ukaanza kusema baba, mama, dada, kaka.
Kaka. Ndio.
Mwisho leo unasoma tu Yesu alienda Galilaya.
Ndio.
Sasa ndio hivyo imani pia inavyojengwa, kwamba naanza kufundisha neno la Mungu from the beginner, unaenda kidogo kidogo kidogo, mwisho imani inakuwa imara, maana si umejifunza.
Kidogo. Ndio.
Na baadaye na wewe unaanza kusema okay, ngoja na mimi niamini. Ijapo pia neno hilo la Mungu lazima kuwe na shuhuda. Shuhuda ni kwamba nimefundisha Yesu alitenda, alafu nikaombea mtu hapa akapona, ukaona mapepo yanatoka kwa jina la Yesu.
Ndio.
Hiyo pia inajenga imani yako.
Imani yako.
Mgonjwa ameshuhudia hapa, inajenga imani yako. Jumlisha neno lilosikia, alafu ingia pia kwenye miujiza unayoiona ya Yesu, inajenga mtu imani yake inakuwa imara, na anaweza kuamini kwamba Yesu anaweza kunitendea. Kesho naye anasema niombee nipate watoto, niombee nipate mme mwema, niombee nipate mke mwema, niombee nipate hiki na kile.
Ndio.
Yeah.
Na hapo tumezungumzia sana masuala ya kiimani.
Ndio.
Ningependa kufahamu zaidi kuhusu masuala ya kijamii.
Ndio.
Je, unawezaje kuhusu matumizi mabaya ya dawa za kulevya na uhalifu kwa vijana?
Yeah.
Unawashaurije vijana waliokuwa katika wimbi hili?
Niseme hasa, nimesikia kuna watu wanaitwa wadudu wa chuga pia hapa, wamesema hii Arusha yetu inapaswa iwe nchi inayojitegemea.
Ndio.
Sasa siwaseme vibaya, nawapenda wale vijana na wengine wengi.
Ndio. Ndio.
Nataka kusema hivi, kuingia kwenye madawa ya kulevya, kuingia kwenye ulevi, kuingia kwenye matendo yasiyofaa ni kupunguza kasi ya mafanikio ya ufalme wa Mungu na maendeleo ya nchi na familia kwa ujumla.
Ndio. Ndio.
Sasa hebu tuseme, sasa hivi tunavyoongea hapa, kuna watu wameamka wako kwenye pool table.
Ndio.
Kuna watu wameamka sasa hivi wamesha fahamu zao zimeshahama, wameshakunywa, wanapepesuka, wamelala mahali mahali.
Ndio.
Unaona, sasa ni muda upi utafanya kazi? Ni baba yupi wa familia ambaye tunategemea awe na watoto wake, awe na familia inayomtegemea, wakati anakunywa pombe ya asubuhi, hashughuliki, hajishughulishi. Haya, kodi ya serikali inapatikanaje? Lakini pia kodi ya Mungu ambayo ni fungu la 10 inapatikanaje?
Inapatikanaje bila kujishughulisha?
Unaona, kanisa linajengwaje basi?
Ndio.
Haya, kwenye familia tutajengaje nyumba? Kwa hiyo ni washauri kwamba hebu tuache anasa za dunia, tuache kunywa pombe hizo, tuache kuvuta hizo sigara, bangi, waache pia ukahaba. Kuna watu wako hapa kwetu, kuna mahali panaitwa Shivers hapa.